8 mwezi wa 10 mwaka huu muda wa saa 6 usiku, zoezi la kuhesabu kura likiendelea, zilipatikana taarifa kuwa kuna watu wamepewa mabomu kwa ajili ya kulipua maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Kutokana na taarifa hizo ambazo zimefanywa kazi na zilifanikisha kukamata kijana mmoja akiwa na mabomu kadhaa. Katika mahojiano naye alieleza mabomu alipewa katika hoteli ya Masons, na pia alidai pia wapo watu wengine waliopewa na watu hao wanaendelea kutafutwa. Kutokana na taarifa hizo, kwa haraka jengo la hoteli hiyo lilifanyiwa upekuzi kwa kuwatumia wataalamu wa mabomu. Katika upekuzi huo, katika chumba kimojawapo kulikutwa kundi la watu idadi yao 33, akiwemo Nasorro Ahmed Mazrui ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, wakiwa na vifaa mbalimbali vikiwemo kompyuta mpakato 34, iPads, nyaraka ambazo zilikuwa zina baadhi ya matokeo, simu na vitu vinginevyo ambavyo walikuwa wanaonekana wakitumia kuingilia matokeo ya uchaguzi.